Haya masharti magumu sana, nitaweza kweli?
Karibu sana, karibu sana dada. Hapa ndo umefika kiboko cha matatizo. Mimi ndo mganga kiboko.
Asante mganga, nimeshakaribia.
Dada, shida zako nimeshazijua. Nikiangalia kwenye ramli zangu naona matatizo makubwa dada. Hapa umefika.
Kweli mganga, naomba unisaidie.
Umefika. Naona kabisa hauna faraja ya ndoa dada, na hilo ndilo tatizo kubwa kwako.
Naomba unisaidie, nataka mme wangu anipende kama wanavyopendwa wanawake wengine na waume zao.
Umefika. Umefika binti, hilo ni tatizo dogo sana kwangu. Kazi imebaki kwako tu. Unataka nikupe limbwata aina gani binti?
Mganga, mi nataka unisaidie, nataka nimweke hapa mme wangu, kila ninachotaka kukifanya anisikilize.
Umefika, tatizo dogo sana. Sawa binti, nakupa limbwata kwa masharti yafuatayo. Nakupa hii dawa binti, mmeo akirudi toka kazini mpulizie usoni, na hapo ndipo matatizo yako yatakuwa yamekwisha.
Sawa mganga.
Sharti la pili binti, nakupa hii dawa binti, utamwekea mmeo maji anaenda kuoga. Na sharti la tatu na la mwisho, nakupa hii dawa, kamwekee kwenye chakula mmeo, na hakikisha anakula peke yake hicho chakula, hali mtu mwingine zaidi yake.
Mganga, mbona haya masharti magumu sana, nitaweza kweli?
Unataka msaada au hutaki kusaidiwa binti?
Basi sawa mganga, nitafanya kama ulivyoniambia.
Sawa binti, unaweza kwenda. Hakikisha usikeuke sharti hata moja. Endapo utakeuka masharti, sina msaada na wewe binti. Sawa, unaweza kwenda binti, unaweza kwenda. Hakikisha usigeuke nyuma wala usiongee na mtu yeyote.
Huyu atakuwa ameenda wapi? Maanake hii sio kawaida yake. Kuondoka hapa hajafunga hata na kufuli. Ulikuwa wapi muda wote? Nimefika hapa nimekuta mlango umefungwa. Eh?
Nakuuliza ulikuwa wapi? Umeshakuwa bubu eh? Hujui kuongea? Sasa ngoja. Nakuuliza ulikuwa wapi? Hutaki kunijibu eh? Hautaki kunijibu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mbona umechelewa sana kufungua mlango mke wangu? Nataka niwe na pressure, maanake mimi nakupenda sana mke wangu.
Hivi KALLY PAUL©FILMS leo hujampitia nini? Maana haonekani hapa kazini.
Sasa mimi najulia wapi? Mtu mwenyewe kaoa. Hapa kikubwa tuendelee tu na kazi.
Hapo kutakuwa na tatizo. Maana sio kawaida yake.
Unachosema ni kweli. Wakati wa kwenda nyumbani tupitie kwake ili tujue shida ni nini.
Na hilo ni neno. Hapa tuendelee tu na kazi, tusije tukakatwa mshahara bure kwa kujadili kitu ambacho hakipo.
Mimi mwenyewe naona zaidi hapa. Hapa tukifanya mchezo tutakatwa mshahara.
Hapa tupige kazi kwanza tu hapa.
Naona umechoka, leta nikusaidie.
Hapa tutauana baba.
Aisee bwana. Na kazi hizi bwana ngumu. Bosi mwenyewe atuongeze mshahara. Ya, bwana we.
Bosi mwenyewe anaongea kama muhindi huyo.
Wewe bwana, acha tu kazi zetu hizi ngumu. Tunaelewa mwana.
Nazielewa show hizi.
Kweli.
Mpaka upate sugu mikononi kwanza.
Bwana kwanza jana nishaumia hapa sielewi. Tena na leo nitavunjika kidole.
Sasa kupata sugu sasa hiyo kukomaa.
Mwenyewe naelewa hapa so. Hii kazi ya kike.
Kazi ya wanaume hii. Kazi bila kukomaa utoboi.
Kweli. Ah, bwana ina hii kazi.
Kazi unafeli kama pesa la nini.
Bwana mimi ndoa naona ngumu. Mimi na hapa nakushauri. Bwana mimi naona hata nisioe tu. Kwa kazi hii. Jamaa si unaona anavyofeli mwana.
Mpaka sasa hivi haji kazini.
Ah. Nafeli sana. Bwana ana hizi kazi.
Nikwambia mwanangu kweli. Kuna jamaa wangu mmoja hivi alikuwa anajuta. Sasa yule jamaa ana makengeza hivi. Umeona? Sasa basi likawa linakuja hivi. Baada ya kumpisha ule gari mwenye basi lile. Sikawa naona magari mawili.
Ah, sio bangi kweli.
Hamna.
Hiyo bangi hivi.
Akagonga mwanangu lile basi.
Gari unaiona moja. Alafu uanze kuiona tena mbili.
Lakini sio tatizo lake. Sasa macho mwanangu, unakuwa babu.
Macho.
Usimlaumu sana yule jamaa.
Kweli.
Mwanangu ilitokea hivyo ajali mwanangu, lakini hakuumia yule jamaa. Kutoka salama. Ninasema tu inatakiwa watu kama wale wasipewe kuendesha chote maji hapa.
Bwana tunawe.
Wasisisitize hatari juu.
Ila kweli na visima hivi bwana kirefu.
Akuwa makini mwanangu, hichi kisima kina maji mengi, baadaye usije ukaleta maafa bure.
Niona kiona. Tunawe kwanza.
Ngoja tufunge hapo. Watoto wasije kadumbukia. Unajua kuna watoto watundu hapa. Baadaye tutapata matatizo. Ngoja tunawe bwana. Hapa kikubwa tunawe. Tuondoke tukamcheki na jamaa hapa.
Ila kweli
kama atakuwepo.
Kazi tumeshamaliza, hela yetu imeingia. Hapa.
Yeye kashafeli.
Hapo
tuangalie sasa. Atakuwa yupo au kuna tatizo gani limemkuta. Baya mingine tumwagilie huko hata majani yote. Sasa beba maji haya. Wewe iwe umesema kuoa utaki.
Maana mimi kuoa sitaki.
Ni ubebe maji sasa.
Mapenzi yataniua, bora nitafute pesa nianze jishaua, nikizipata ni mitungi mitungi. Karibuni. Karibuni wajuba.
Huyu mwanangu, maana hujaonekana kazini na upo unaosha vyombo tu hapa.
Kweni nikiosha vyombo vyangu kuna shida gani? Eh?
Basi sawa, kuosha vyombo sio tatizo. Ungetoa hata taarifa basi kama huji kazini mwanangu.
Kweni nyie shida yenu ni nini? Na swala la kuja kazini ni ridhaa yangu. Naweza nikaja alafu nisije. Hakuna kunipangia, huu ni mwili wangu.
Unazingua mwanangu. Kazi ya kuosha vyombo ni ya kike. Na isitoshe umeoa. Da.
Mume wangu, nimekuandalia maji ukaoge.
Sawa, nakuja. Ngoja niongee na mnaona nimeshaandaliwa maji ya kuoga. Sasa ngoja nikaoge, subirieni hapa hapa nakuja.
Jamaa.
Yaani kazi ya kuosha vyombo hii mwanangu.
Ah, hii sio.
Sikuta jamaa si
Ndio maana nilikuwa naikataa hii kazi ya kuosha vyombo. Kwa hiyo bwana ni
jamaa atakuwa ameweka kitu. Atakuwa ameweka LIMBWATA. Kuosha vyombo sio kazi rahisi. Jamaa
hapo kataka kutoka. Aoge tuangalie kinachoendelea.
Sasa nyie nisikilizeni, tangulieni, nitawakuta kijiweni. Sasa hivi ngoja ni enjoy upendo wa mke wangu.
Makubwa
madogo yana unafuu.
Mbona unachelewa? Maji yatapoa.
Hapo ndo ninapokupendaga mke wangu.